Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kujifunza kwa habari ya ulinzi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutajifunza kwa habari ya ulinzi, jinsi Mungu anavyoweza kukulinda tofauti na mwanadamu anavyolinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kaweka walinzi kwenye nyumba yake, si ndio? Wana bunduki, wamevalia mavazi vizuri ya ulinzi, wamefunga mkanda vizuri, si ndio? Wamebeba na silaha na umeweka silaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakailinda ile nyumba. Haleluya. Lakini bado tu katika ule ulinzi ameweka geti kubwa, amezungushia na senyenge za umeme, si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe. Amezungushia na senyenge za umeme kiasi kwamba jambazi akigusa anaswe. Lakini bado ulinzi wake huo wote, bado wachawi wanaweza kuingia, si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Wachawi, weke mlinzi, uzungushie fensi, uweke fensi yenye fensi yenye nini? Iliyozungushiwa umeme short. Lakini mchawi ataingia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposoma Biblia hapa tunaona jinsi kaburi la Yesu jinsi lilivyolindwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliweka walinzi ya kwamba Yesu asitoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaweka walinzi kwamba tutaona sasa. Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Walinzi vipofu. Sema walinzi vipofu. Walivyoona tukio, walivyoshangaa, wakaona jiwe limeviringishwa na hawajui nani ameliviringisha lile jiwe. Walitetemeka, wakawa kama wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wale maadui wanaokushambulia, wanaokutesa, Bwana awafanye kuwa wafu mbele yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa wanatembea lakini waonekane kama wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiwa wanakutazama mbele yako lakini wao waonekane kama wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu atasimama upande wako awapige upofu wale walinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna walinzi mizimu, kuna watu, kuna milinzi ya kweli inawalinda. Sema sisi unajua ukoo wetu uwaga, tunakuaga, tunaishiaga hapa. Sasa huko unakohangaika kwenda huko huwezi kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Walinzi mizimu. Haleluya. Roho ya ulinzi, yani mizimu ya kweli inakuwekea ulinzi, inakupa sababu ya kutokufanikiwa wewe. Lakini Roho Mtakatifu leo yuko mahali hapa. Yesu ameshuka aviringishe majiwe ya mizimu, majiwe ya wachawi, aviringishe kila aina ya ulinzi, aiviringishe kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila aina ya ulinzi ulioko mbele yako unaosababisha usipenye, ninakutabiria huu mwezi wa 5 ni mwezi wako wa upenyo kwa jina la Yesu. Mwezi wako wa kufanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Haijalishi wako walinzi wa aina gani, lakini Roho Mtakatifu anakwenda kufungua milango. Bwana Yesu asifiwe sana. Atasimama, ataliviringisha mbele yao, atawapiga, wataonekana kama ni walinzi lakini wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakodoa macho, wanasema mbona kama tunamuona, wanaona kama mawengewenge, lakini wamepigwa upofu, wanaonekana kama wafu. Watumishi wa Mungu wakawa wakiomba na kuomboleza mbele za Mungu. Mungu akashuka mwenyewe ndani ya gereza, akalifungua gereza, wakatoka gerezani na walinzi wapo. Haleluya! Mungu anakwenda kukutoa kwenye lile gereza kwa jina la Yesu. Haleluya! Piga makofi, mshangilie Bwana Yesu. Haijalishi hilo gereza lina walinzi wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema kuna walinzi waganga, walinzi mizimu, walinzi wachawi. Wamesimama, maadui wenye hasira kali. Wamesimama, wamesema kwenye hii baraka yako tutaona. Watakushangaa, wameweka ulinzi, wanashangaa unapita, unapenya, unaendesha gari lako, Mungu anakubariki, unaingia kwenye nyumba yako, unaingia kwenye ndoa yako. Piga makofi, shangilia Bwana Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Haleluya. Watashangaa, watasema mbona tulikuwa tumeweka walinzi? Ile mizimu ya kwetu tumeitambikia, tumeweka na ulinzi wa mkubwa sana. Imekuwaje? Mbona tumeingia?
Mungu anakutengenezea walinzi. Haleluya. Malaika, Malaika wenye nguvu watazilinda baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika wenye nguvu watasimama upande wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika wenye nguvu watakulinda. Haleluya. Wakati wao wanasema afe, tumeweka ulinzi kwamba mwezi huu afe. Tumeweka ulinzi hatapita. Tumetega mitego yote. Unajua wachawi wanatega mabomu. Malaika wanashuka, wanaondoa kwa jina la Yesu. Haleluya. Unashangaa tu unaenda tu. Kumbe kuna malaika wameshuka wakaliviringisha lile jiwe la mizimu, wakaviringisha roho za mauti, wakaviringisha roho za uchawi. Kuna malaika wameshuka wakaviringisha zile silaha zote, wakaziviringisha kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuleta leo akwambie kwamba yeye ni Mungu. Haleluya. Ataviringisha kila aina ya jiwe lililowekwa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi ni gereza gani huko. Inawezekana uko kwenye gereza la uchumi, gereza la ndoa, lakini unashangaa watu wanasema tutaona kama atatoka. Tumemfungia, tumeweka na makofuli. Kama yale magereza yalikuwa na makofuli makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani makofuli ni makubwa, lakini Yesu aliposhuka mwenyewe, Yesu aliposhuka mwenyewe, Yesu aliposhuka mwenyewe, Yesu akishuka ndani ya maisha yako, hakuna jambo gumu la kumshinda yeye. Halipo jambo gumu la kumshinda yeye. Haleluya, mtu wa Mungu. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kusaidia. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataliviringisha jiwe, ataondoa, atashusha malaika akutoe ndani ya hilo gereza. Watabaki wanashangaa, wanaulizana, mbona ulinzi ni mkali sana? Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona ni ulinzi ni mkali sana? Amepitaje pitaje? Imekuwaje kuwaje? Kitu gani kimetokea? Kitu gani kimetokea? Haleluya! Nataka niwaambie kanisa la Rehema, tuko mahali kwenye madhabahu sahihi inayotutetea. Nakwambia shetani hataweza kwa jina la Yesu. Hautatoka mshindi kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaanza kuulizana. Bwana Yesu asifiwe. Walianza kuulizana wao kwa wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikutabiria huu mwezi wa 5 ni mwezi wako wa malango yako kufunguka kwa jina la Yesu. Katikati ya walinzi utapenya hivyo hivyo. Katikati ya mizimu ya kwenu utapenya hivyo hivyo. Haijalishi hiyo mizimu ilitolewa sadaka aina gani, lakini katikati utapenya hivyo hivyo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wale walinzi vipofu watashuhudia biashara yako. Haleluya! Walinzi vipofu watashuhudia uko kazini. Haleluya! Walinzi vipofu watashuhudia unaendesha gari lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Walinzi vipofu watashuhudia unahamia kwenye nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wakiwa wanashangaa hivyo hivyo. Yaani Mungu atawapiga upofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atashusha malaika, atakutoa kwenye hilo gereza. Na Roho Mtakatifu ameshuka mahali hapa akutoe kwenye hilo gereza. Haleluya. Akupatie mke mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu waga hazuiliwi na walinzi wa kibinadamu. Haleluya. Yeye ni Mungu anayepenya katikati ya walinzi vipofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maisha walinzi vipofu ni wale wanaolinda mwili huu, si ndio? Hao ni walinzi vipofu. Yupo yule mlinzi na ulinzi wa ajabu juu ya kazi yako, juu ya biashara yako, juu ya uchumi wako, juu ya mafanikio yako. Watabaki wanashangaa, imekuwaje kuwaje leo? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakutoa kwenye hilo gereza. Muamini Yesu leo. Haleluya. Muamini Yesu, ondoa roho ya hofu na mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiamini, jikubali. Haleluya. Jiamini kwamba napotembea kuna jeshi la malaika wananilinda kaskazini, mashariki, magharibi na kusini. Haleluya. Natembea kama mfalme, natembea kama mfalme, natembea kama mfalme. Haleluya. Wewe ni mtoto wa mfalme, jiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kutembea kama mfu. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kuwa kama walinzi wale walinzi vipofu. Kazi yao walikuwa wamelinda, wameweka makufuli makubwa makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaambiana kwamba hapa hatapita.
Wakaambizana, hapa hata penya, hapenyi hapa hata penya. Lakini nataka nikwambie, Roho Mtakatifu amenituma leo. Wale walinzi vipofu leo wanabaki, wataonekana kama wafu mbele ya macho yako. Wataonekana kama wafu kwa jina la Yesu aliye hai. Piga makofi yako, mshangilie Bwana Yesu. Nao wale walinzi wa Sauli huko Gibea ya Benjamini wakaangalia, na tazama, mkutano ule ulikuwa ukitoweka na watu walikuwa wakienda huko na huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Walianza kusambaa huko na huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake Mungu alishusha ulinzi, wao wenyewe wakaanza kusambaa huko na huko pamoja na silaha zao. Mungu akawasambaratishe pamoja na silaha zao walizosimama kukulinda wewe. Bwana akawasambaratishe kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana akawaibishe na silaha zao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wanapokulinda wanavaa silaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanajihami. Wanasema tuone kama atapenya. Lakini pamoja na silaha zao Mungu aliwapiga upofu. Wakaanza kusambaa huko na huko, wameshikilia silaha, wakaanza kupoteza mwelekeo. Bwana akawapoteze mwelekeo maadui zako, awapoteze mwelekeo, awapoteze dira, awapige giza kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akawapotezee, ndio maombi kuwaombea leo. Bwana akawapotezee mwelekeo wale wanaoweka ulinzi juu ya baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale walinzi wanaolinda usifanikiwe, usipenye. Wale maadui wenye hasira kali wanaopambana usiku na mchana, wanasema yani Bwana